Zifuatazo ni kazi zilizopangwa kufanyika: ujenzi wa banio la maji, yani intake, ujenzi wa tenki la maji lenye ujazo wa lita 100,000 pamoja na uzio, ujenzi wa vituo 17 vya kuchotea maji, chimba mtaro, kulaza, kuunganisha bomba pia umbali wa kilomita 25 na ujenzi wa chemba mbalimbali. Hadi sasa mradi umeshakamilika kwa asilimia 98. Zifuatazo ni faida za mradi baada ya kukamilika: kupunguza umbali mrefu wa kutembea kufuata maji.
Nia ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha mtu abebi tena ndoo kichwani, lakini nafikiri sisi wote ni mashahidi, tumeridhika. Tumeona spidi kubwa ya maji, spidi ya maji ni kubwa na tuyatumia haya maji vizuri, na kama tulivyosikia mradi ni wa bilioni 2 ambayo unatarajiwa kuhudumia vijiji vitatu, na nia yake hasa ni kuhakikisha wananchi wanapata maji, na sio tu wanapata maji, lakini wapate maji ambayo ni safi na salama. Baada ya kutumia hivi visima vya wazungu, twende sasa tuingize maji ndani. Tuna shida kubwa sana kwenye vyanzo vya mto kule tunakochukulia maji. Kuna uharibifu mkubwa sana unafanyika. Hakikisheni kwa kushirikiana na TFS lile eneo la Matogoro B hakuna mifugo yoyote inayoingizwa kwenye lile eneo, na wala hakuna shughuli zozote za kibinadamu zinazofanyika.
Kwa kweli kwenye mradi huu ameondolea wananchi adha kubwa sana ambayo walikuwa wanaipata kwenye huduma ya maji.
Kwa hiyo tulikuwa tunapata adha sana toka kiundwe hiki kijiji, na ndio ni mara ya kwanza watu kupata maji ya kufungulia.
Kwa kweli utekelezaji wa mradi huu kwetu sisi utaondoa adha kubwa ya maji ambayo inawakabili wananchi. Kwa sasa maji hayatakuwa ni tatizo tena, yatakuwa yanatoka muda wote na wananchi wananufaika.
Hapa tupo kijiji cha Lipaya kwenye mradi wa Lipaya ambao unatekelezwa na mkandarasi anaitwa RJ Musa. Ni mradi ambao unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.9 na utaenda kuwahudumia wananchi zaidi ya 3,000.